The playlist.
Babu kubwa, okay. Sasa OCHU SHEGGY jana kwenye show la Kibabe The Playlist alidondoka Barnaba Classic kwenye list ya ngoma tano alizokuwa anabonyeza. Moja kati ya ngoma alizobonyeza ni ngoma yako. Na hivi ndivyo ambavyo Barnaba alikuwa anakuzungumzia, right? Sawa, right about now ngoma gani tena nyingine unaibonyeza na kwa nini, then mastori kibao yaendelee?
Ngoma inafuata naibonyeza ni nyimbo ya mimi sio mpenzi sana wa huyu mtu, huyu msanii nikimtaja watu wengi wanaweza kuwa surprise. Na ni msanii mzuri, huenda tu watu hawajaichungulia kwenye umakini, lakini I'm sure kila kitu kina time. Nafikiri ni muda wake. Anaitwa OCHU SHEGGY, mwanaume Witness. Popote anaponisikia mimi ni fans wake sana, na kuiongea naiongea hadharani radio. Katika nyimbo zake zote amewahi kuimba sijawahi kuzielewa. Huu wimbo wake aliotoa sasa, I think huu ndio OCHU SHEGGY. It's a really good music, creativity nzuri.
Oh yeah.
Amefanya kapela ya beat, kapiga beat na mdomo mwenyewe, alafu then ameimba.
Beatboxing.
Bwana, ukisikiza wimbo noma sana, sijui niuelezeje. Bonge moja ngoma, OCHU SHEGGY popote ulipo man. Appreciate.
Na hii ngoma unajidedicatea mwenyewe?
Najitahidi mwenyewe.
Kitu gani ambacho kimekuvutia kwenye hiyo ngoma?
Creativity ya muziki, namna ambavyo umeimba. I love you jamaa ambaye amefanya. Simjui producer ni nani, lakini producer alivyofanya balance yao, kwa sababu hamna instrument ndani.
Yeah.
So amecheza sauti zake mwenyewe ndo kama strings na pads, and then anapiga beat kwa mdomo, and then sauti zinasikika vizuri. Then kuna melody nzuri na story nzuri.
Alafu
Lakini napenda hata video yake ambavyo ameshoot. Nzuri sana.
Simple fulani tu hivi nini?
Simple, yani imeendana na concept, haina mambo mengi.
Haina mambo mengi.
Kwa hiyo napenda sana na title ngoma ni nzuri.
Title ya ngoma, ujumbe,
Ujumbe kidogo. Tutapigana sisi.
Unakuhusu fulani eh?
Hapana.
Yes, huyo ni Barnaba. Umemsikia jinsi ambavyo amekujaza, amekuzungumzia and stuff like that, ameipokea kazi katika nafasi ya ngoma tano ambazo tulimpa achague, moja wapo ni ya kwako.
Yeah. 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 Yeah.
Unanipata Barnaba kukuzungumzia hivyo na kukubali hivyo, wewe umezipokeaje hizo appreciation zake?
Okay, kwanza ni kitu ambacho moja kinanifariji sana. Barnaba ni moja kati ya wanamuziki wakali sana ambao ninawakubali. Unaweza ukawa msanii mkubwa sana, lakini kwa sababu mi pia ni mwandishi nisiwe na kuelewa sana, lakini Barnaba ni moja ya wasanii wakali sana ambao mi nawaelewa. Na wakati natoa huu wimbo nasambaza link ya video. Bahati nzuri moja ya watu ambao niliwadondoshea link alikuwa ni yeye. Na maneno ambayo aliyaongea siku hiyo, alikuja tena kuongea kwenye group la wasanii. Sawa.
Yeah.
Aliupenda sana ule wimbo. Na nimeshukuru mtu kama yeye kutoa comment kama ile, kwa sababu kitu ambacho nilikuwa nataka nikifanye, nilitegemea watu wanaojua mziki kiundani wangeona hivyo ambavyo Barnaba ameona.
Wa react hivyo.
Mfano nilikaa nikaona amnaga mtu Bongo amefanya beatbox. Beatbox ni utamaduni wa Kimarekani, yeah.
Unatumia mdomo, unatumia mdomo kutengeneza beat.
Na wanapiga mabiti kwa mdomo.
Boom, nja.
Alafu hata mtu akifanya hivyo basi ni hiyo iko kwenye nani za hip hop. Sasa mimi nikataka nifanye hivyo alafu niimbe.
Sipo alifanyaga long time, lakini ilikuwa kiaina.
Ya, alifanya, lakini pia kufanya ngoma alikuwa anafanya jukwani.
Akufanya, alikuwa tu anafanya kwenye stage akienda ku performance stuff.
Yeah. Kwa hiyo mimi nikaona hii itakuwa ni kitu tofauti.
Yeah.
Sasa reaction ya mtu kama Barnaba nilitegemea, yani kwa watu wanaojua mziki. Kwa hiyo Barnaba, thank you. Umeona hilo na nimeshukuru sana kwa comment zako.
Oh yeah, Barida. Back again kwenye show la Kibabe The Playlist ipo na OCHU SHEGGY, you already know. Umeshamsikia Barnaba Boy jinsi ambavyo alizungumzia ngoma yake na mastori kibao kutoka kwake and stuff like that. Ochu, kwenye moja kati ya vitu ambavyo nimenotice, unafuga au si unafanyaje sungura pale home au kama wawili wangapi sijui hivi ambao mimi nawaona sana unakuwa unawapost ni wale wawili.
Yep.
Kwa nini sungura?
Mi napenda kuwa na kimfugo chochote hivi nyumbani. Bahati mbaya kwenye nyumba zetu za kupanga hizi, nimedondokea kuwa kwenye nyumba moja hivi ya Kiislamu sana.
One. Yeah.
Alafu siwezi kukaa na mbwa. Mimi ni mpenzi wa mbwa sana. Kwa hiyo nikaona na hivi siwezi kukaa bila chochote kile.
Oh yeah.
Acha niwe na hivi vidudu navipenda. Yeah.
Okay. Kwa hiyo imetokea tu hivyo.
Yeah, na nao pale wawili tu wapo pale ninapokaa, ila kuna sehemu wapo wengi zaidi.
Kuna sehemu hapo wengi unawapenda sana sungura.
Yeah, nawapenda
Na umesema kuna siku moja ulisema kwamba wanavunja vunja sana vitu ndani nini, wanasumbua sana.
vibaya mno, vibaya mno.
Wanakutia sana hasara.
Ukijichanganya tu nyaya nyaya unakata sana.
Eh bana.
Wale wanakula mchunga wale. Sasa unaupata wapi mchunga?
Sungura wanakula kila kitu.
Wanakula kila kitu eh?
Sungura wanakula kila kitu.
Basi mi wakati
Yaani majani machache sana ambayo hawali.
Oh yeah. All right. Nadhani moja kati ya michezo ambayo naikubali sana inawezekana ikawa ni basketball, mpira wa kikapu. Mara nyingi pia naona unapenda kuvibe na mpira wa kikapu na nini.
Mpira wa kikapu nakutana nao gym. Ninautumia tu mazoezini. Si mpenzi sana wa mpira wa kikapu ya.
Oh yeah.
Ila yeah, nautumiaga mazoezini.
Kwa sababu ya mazoezi. Unasaidia nini sasa?
Ni moja kati ya vifaa ambavyo tunavitumia gym.
Oh yeah.
Kwa mfano kama unatengeneza tumbo sijui nini nini, yani lazima tu utautumia.
Oh yeah.
Yeah.
Sasa ngoma yako ndio hii hapa, au sio bana eh?
Aha.
Ngoma inavyozungumzia ni kama vile umekosea sana, na katika kosa ambalo umelifanya hustahili hata kusamehewa, na ngoma ambayo ina hisia sana ndani, na ni ngoma ambayo imeandikwa kiufundi sana, na delivery yake pia ni ya kiufundi sana.
Yeah. Yeah. Yeah.
Ukitazama video ndio imekuja imeeleza picha tofauti, na ni video ya tofauti sana. Video kwanza haina video queen, video fulani tu hivi nyeusi nini ya moto ya kibabe. Video haina magari gari ya pesa nyingi sana, haina totos nyingi nyingi sana, unanielewa?
Yeah. Yeah.
Haina majumba ya kifahari and stuff like that. Video fulani hivi simple. Alafu ngoma pia yenyewe ni dakika 2 na sekunde 30.
Yeah.
Production yake ina beatbox, mdomo ndio umetumika, na sauti ile ya chini ile ambayo inalia. Nataka kwanza uniambie kitu gani kilitokea mpaka ukaamua kutengeneza story hiyo kwenye hii ngoma, kwa sababu hii ngoma mimi naita soundtrack. Soundtrack ni zile ngoma ambazo hata kwenye movies zinaweza zikaingia, na ni pesa ingine hii mzee.
Yeah. Yeah. Yeah.
Unanielewa?
Kweli.
Una utajiri mkubwa sana hapo hujijua. I'm telling you, and you're the actor.
Yeah, kweli. Story niseme tu ukweli, sikuwa na mi napendaga kuandika vitu tofauti tofauti. Hii ni moja ya story ambayo ilikuwepo tu. Nilikuwa nayo, lakini ilinitokea rafiki, sio mimi, ni true story, lakini unajua kuna ile mtu ana messed up kiasi ambacho unaona du, mchizi sasa kusamehewa haiwezekani.
Ni ya ukweli kabisa. Is it a true story? Ndo basi tena.
Sijui ataongea jambo gani. Lakini yeah.
Kila line atakayopiga.
Sasa nikauvaa husika nione okay, tufanye ni mimi, alafu namuomba msamaha mtu ambaye nimemkosea kwa kiasi hiki, nitatumia maneno gani? Ndio nikaanza kuandikia hapo.
Oh yeah.
Yeah.
Na idea kufanya hiyo beatboxing?
Mwanzoni nilikuwa mimi nacheza gitaa.
Yeah.
Mwanzoni nilikuwa nataka nitumie gitaa na nini taratibu.
Acoustic version.
Yeah, taratibu na nitakuja kuitoa. Ila watu washazoea, yani issue ya kuja na beatbox nilikuwa nataka kitu tofauti.
Oh yeah? Yeah.
Kitu ambacho aha, imekuwaje? Na ndo nimekifanya hicho.
Oh yeah.
Yeah.
Na ile sauti ya chini inayolia ile?
Kila kitu nilifanya mwenyewe.
Wewe mwenyewe.
Yeah.
Ilikuchukua muda gani kukamilisha hiyo production?
Haikuwa yani niseme hata lisali moja labda kwenye kurekodi.
Oh yeah.
Yeah.
Ikakamilika.
Yeah.
Studio ni kwako mwenyewe home?
Studio ni ya si hapana, sio ya kwangu.
Oh yeah.
Ni studio ya Venture.
Venture. Na nini video?
Video ametengeneza mtu anaitwa Creator Pro.
Creator Pro.
Lakini Creator Pro, kwanza asante sana kwa video kali.
Ya moto.
Yeah, asante sana.
Yeah.
Lakini idea ya hiyo video alitoa Witness.
Witness. Oh yeah.
Kwamba wakati tunasikiliza ule wimbo, Witness akasema mimi nakuwaga mbovu sana kwenye upande wa yeah.
Kuvisualize, kuviona vitu kwenye
Witness ni visualizer mzuri sana. Yeye anaonaga picha akiwa anasikiliza wimbo. Unaweza kumkuta anaucheza mara kibao nyumbani. Kwa hiyo akasema bwana, hii video moja, kwanza utakuwa peke yako video nzima. Mbili, katika chorus namuomba mtu kwamba kama sura yangu inakukumbusha machungu, basi usiniangalie, ila fikiria tu msamaha wangu. Yani kwa hiyo akasema hii video sitaki uonekane vizuri, nataka kuwe na shades fulani hivi, light iko hivi huku hivyo. Kwa hiyo hizo alikuja nazo yeye, na mwisho wa siku asante sana Witness, Creator Pro yupo, ni director mzuri mno.
Creator Pro. Mpya huyu jamaa. Mkali sana.
Yeah.
Production yake umeiona. Okay, sawa. Ibless kwenye show like Kibabe the Playlist, OCHU SHEGGY tuisikie.
OCHU SHEGGY the Digital Bushman, wimbo unaitwa Nisamehe Bure. Naomba ufanye kama dedication kwa mtu yeyote ambaye umewahi mkosea.
That's it.
Yeah.
Boys and girls, ladies and gentlemen, enjoy this one. Classic right here. And this is the soundtrack, I'm telling you. OCHU SHEGGY kwenye show like Kibabe the Playlist, ngoma inaitwa Nisamehe Bure. Yes.
Yeah.
Yani Inabidi achimbe chini sana, amfukie ili hata mbwa asiweze kufukua.
Yeah.
Se, kali sana. Damn. Kwa jinsi ambavyo jamaa alivyomesa, alivyozingua.
Tumesikia mambo ya mwitu huwa yanafukuaga maiti huko. Kwa hiyo kwa namna ambavyo mwili wangu unatoa harufu za laana na dhambi, chimba zaidi ya futi 6.
Bora ufukie chini sana.
Yeah.
Nasikia kama kuna sauti za kike pia humo ndani.
Kuna sauti moja ambayo ile nini chorus ya mwisho nilikuwa nataka nguvu fulani iongezeke. Kwa hiyo nilikuwa nataka, kwa sababu nilikuwa nataka nifanye hard lips pale, nikabidi ni sauti ya Witness, ile sauti ya kike.
Oh yeah?
Yeah. Afu mimi ndo nikapanda.
Exclusive right here.
Yeah.
I like that. Sawa, so OCHU SHEGGY nadhani tumeshapiga mastori kibao and stuff like that. Au sio bana?
Yeah.
Kama kuna michongo yoyote ile ambayo ungependa kushare na wana washikaji nini wachane time ndio hii hapa kwenye show la Kibabe the Playlist. YouTube situation, Facebook, Instagram situation.
Yeah. Yeah.
Yeah.
Okay. Kwanza Facebook kumekuwa na wababishaji wengi sana. Ila naitwa OCHU SHEGGY, ndo natumia Facebook, OCHU SHEGGY, Twitter, OCHU SHEGGY, Instagram, YouTube, ochusheggy@youtube.com.
Oh yeah.
Yeah. Sina underscore, sina chochote kile, ni OCHU SHEGGY. Sasa huko YouTube shughuli ipo, nini Facebook shughuli ipo kwa sababu kuna OCHU SHEGGY wengi sana. Jiridhisha na utakayempenda kwa sababu niko mwenyewe tu mmoja wa ukweli, au wengine mi sijui. Yeah.
Oh yeah.
The Playlist.